Karibu Tuzo Online.
Anaitwa Issa Feisal. Hebu tazame vizuri watu. Ah! Sema nini? Feisal alichomzidi tu Feisal ni zile hela milioni 4 za anga zile.
Kabisa. Na inawezekana mnazo.
Inawezekana. Issa Feisal ndio jina lako ambalo limekuwa famous pale Morogoro. Na kwanza kipindi kile nimekuona pale.
Ndio, kweli kabisa.
Nani aliyokuambia kama mnafanana na Feisal?
Mwaka mmoja nyuma nilishapataga taarifa hizo. Kuna mwamba mmoja hivi katika shughuli zangu za business. Yule mwamba kwanza alikuwa ananicheki sana, alinicheki hivi muda mrefu kidogo. Kaenda akarudi, kaja akaniuliza vipi una undugu na Feisal? Nikamwambia hapana, sina undugu naye. Kwa mwaka 2022 nadhani mwanzoni mwanzoni. Nikamwambia sina undugu naye, akaniambia umefanana naye sana. Mimi nilikuwa kipindi hicho nilikuwa kidogo nikaona unajua kila mtu ana mtazamo wake, kuna namna ambavyo anamtazama mtu, anamwangalia. Mimi kwa kipindi hicho nilikuwa nikiangalia picha zake, nikijiangalia na mimi naona kama kuna kautofauti fulani. Lakini nikaja nikakutana, haijapita siku nyingi, nikakutana na mtu mwingine pia naye aliniuliza maswali ya design hiyo, na kwa kule kwa mtaa ambao mimi nakaa, baada ya muda kidogo nikawa naona na watu jina langu linapotea, naitwa sana Feisal, jina linabadilika kwa muda. Watu wengi wamekuwa wakinifananisha naye.
Kwa hiyo ni Issa, jina lako kabisa nani?
Jina langu kabisa ni Issa.
Issa.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwekea Issa Fei Toto.
Wameniita Issa Fei Toto.
Wewe ulikuwa shabiki wa timu gani kabla?
Mimi kiukweli kabisa mimi ni shabiki wa Yanga kabla hata ya Feisal.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa. Kutoka
Sio umeenda Yanga baada ya watu kwanza kufanisha na Feisal.
wala sio kwa sababu hiyo, na ndio maana hata sasa hivi Feisal kuna changamoto zipo, lakini mimi bado ni shabiki wa Yanga. La sipo Yanga kwa sababu ya Feisal.
Umeoa?
Hapana.
Ushangoa demu mtaani kwa sababu ya nani?
Kawaida inatokea. Inatokea.
Kwa hiyo nini? Yaani kwanza hilo jina limekupa nini? Limekupa faida gani? Yaani nini umekibenefit tangia watu waanze kufananisha na Feisal?
Kwa faida ya moja kwa moja naweza kusema hapana, ila tu ni ile tu kimtaa mtaa kwamba kufananishwa tu na mtu maarufu. Of course sio kitu kibaya, lakini kwa faida ya moja kwa moja hakuna, ila tu faida ambayo nimeipata na wala sijutii kufananishwa na mtu ambaye ana jina kubwa.
Watoto wanakuzimia sana.
Feisal mwenyewe.
Sasa mtani bwana, Feisal, Feisal.
Kawaida tu hivyo hivyo tunaenda nao kabisa.
Kabisa. Okay, sawa. Feisal nafikiri unafahamu ana issue zake na Yanga zile ambazo zinaendelea. Personally kama wewe role model wako na uniambia ni role model wako. Umejisikiaje yani kutoka ndani kabisa bwana Feisal huko Yanga anataka kutoka na nini mpaka sasa mambo hayaeleweki.
Of course nijisikie vibaya. Kama nilitamani Feisal aendelee kucheza Yanga.
Ulitamani Feisal ndio kucheza kabisa.
Na si mimi tu, na wala si kwa sababu nimefanana na Feisal, lakini kwa hili sakata jinsi lilivyoanza tangu mwanzoni, nafikiria mashabiki wengi wa Yanga kuhusiana na hili sakata la Feisal kidogo liliwaumiza, na of course na mimi pia iliniathiri kwa kiasi fulani, ila unajua kila mtu kuna ambacho anakuwa anakipambania katika maisha yake. Huwezi kumforce mtu afanye kile ambacho anakitaka yeye, hali ya kuwa yeye anaona ambacho anakihitaji yeye ni hiki. Mwisho wa siku hali nikawa naona anyway, alikuwepo yeye, walikuwepo wengine, maisha lazima yaendelee kabisa.
Maisha lazima yaendelee. Unachukua ubingwa.
Kabisa, njia pekee ya mpinzani kulichukua ile kombe ni kuliiba tu, hakuna njia nyingine.
Mechi ya mwisho siliona.
Nimeangalia.
Umeona pengo la ndugu yako lilivyoonekana?
Pengo limeonekana, lakini si mbaya sana, si mbaya sana, ingawa kuna changamoto kidogo kidogo, lakini si mbaya sana. Naamini siku zinapozidi kwenda hali itakaa sawa kabisa, mambo yataenda vizuri, na licha ya hivyo pia si haba, tuko vizuri,
Mambo yataenda vizuri. Kina Ucho Bangala mmesajili na yule beki wa nani?
tuko vizuri sana.
Beki wa kimataifa wa anaitwa nani? Mamadu.
Mamadu juzi alikuja mwamba mwingine huyo Msonda, naona shughuli yake hata juzi umeiona hapo,
Na mwamba mwingine kutoka Kennedy Musonda. Wala wanambeza sasa, wanasema hajafunga nini?
hajafunga yeye, lakini Mpaka mabeki wamechanganyikiwa, wanashinda wenyewe sasa, ndio kama hivyo.
Kwa hiyo ile la kujifunga kama alichanganyikiwa.
Sasa wameona kabisa huyu bwana amekaa vibaya hapa. Ngoja bwana tuliingize sisi wenyewe.
Haya bwana. Profesa Nabi amekaa muda mrefu pale Yanga na ameleta mafanikio makubwa.
Ndio.
Kuna zile unbeaten zenu ambazo mmeziongoza 49 AF ndo akafanya mambo.
Na 49. Ndio. Hayo wakafanya mambo.
Ukichukua makocha Tanzania ambao wanachezesha, ambao wanasimamia, kwa maana walimu wenye timu mbalimbali, tukisema unitajie ile makocha ambao wamekukosha vizuri kwa misimu karibia mitatu ya nyuma, Profesa Nabi atakuwepo
Yuko nafasi ya kwanza
kwenye misimu mitatu iliyopita nyuma?
katika misimu mitatu iliyopita nyuma. Profesa Nabi yumo katika listi yangu kabisa.
Yumo.
Ni kocha mzuri.
Ni kwa sababu ya unbeaten hizo ambazo amezipata?
Kwa sababu ya unbeaten, afu licha ya unbeaten, unajua kitu kizuri kinaonekana tu, huwezi kukificha. Wala si kwa sababu ya unbeaten, lakini Nabi kiukweli mimi sina pingamizi naye.
Okay. Sawa. Ukiachana na issue ya Faisal ambao ndo role model wake na Yanga bado mambo hajaenda vizuri.
Ndio. Ni kweli.
Akisema narudi Yanga utafurahi?
Akisema narudi Yanga, atafurahi pia. Nitafurahi pia. Ni mchezaji mzuri kiukweli.
Mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri na ukishaona unafikia hatua ya kuona pengo la mtu ni dhahiri kuwa kwamba mchango wake ulikuwa unaonekana.
Okay.
Yeah.
Unamjua yule Mbrazil Robertinho?
Namjua na namsikia. Namsikia. Si huyu huwa anaangalia lakini si zote, ila baadhi huwa anaangalia.
Mechi za Simba sio unaangaliaga? Sio zote.
Huyu Mbrazili mechi zake zote nimebahatika kuziona.
Simba ikifunga unajisikiaje?
Zikifungwa.
Ikifunga. Tuanze ikifunga.
Basi ndio hivyo, unakuta tu ile utafanyaje?
Usiku unarudia clip kweli? Usiku unarudia.
Huwa siangalii tena. Ikishatokea hivyo ikipita ndio imepita, huwa sirudi tena kiukweli.
Ila Mayele akifunga
Ila Mayele akishinda, yani hata kama bando limepungua nitaliongeza hapo, nitarudia rudia, nitaangalia hata mara 6 mara 7 kabisa.
kabisa. Sema yeye mwamba.
Mayele mwamba, shughuli yake inaonekana.
Wanasema ana ufundi hana mwingi lakini ana uwezo wa kufunga.
Ana uwezo mzuri wa kufunga. Ni kweli kabisa unachokisema.
Pale Simba pana vyuma vingi. Ukimcheki Moses Phiri, Saido, Sako, mcheki wa msajili Baleke, Chama wako pale.
Ndio.
Na ukiangalia wote wana magoli. Yaani ukiachana Baleke ambao amefungua turbo kule nani wapi? Dodoma kule, mecha Dodoma Jiji. Nyinyi kwenye kikosi chenu ukiachana Faisal ambao mpaka sasa na magoli nafikiri 6 kwenye 6.
Mpaka ametoka na magoli 6
Nani Mayele ndo top kwa maana na magoli mengi sana.
na 15 sasa hivi.
Pale Simba vyuma vya kwenye ile safu yao ya striker nani unaazimia sana? Kwa sababu wana magoli mengi wale. Yaani unakuta 9 9 10 9 10 mengi mengi.
Lakini ni kweli. Na gap zao ziko fupi fupi. Lakini ukikaa ukiangalia distance baina ya wa kwanza kwa sasa hivi tu hali ilivyo, baina ya wa kwanza na wa pili ni yeye na Boko pia na magoli mengi.
Na kwa Boko na magoli mengi.
Lakini ni takriban goli 5 sasa kuna tofauti kati ya wa kwanza na pili kama sijakosea.
Na nani?
Kati ya Mafili na Mayele.
Mwezi Pili.
Kuna distance ya goli kama 5 hivi. Wewe ukikaa ukishaangalia ni tano ya.
Hivi ni 5 6 Salum? 5 5.
Ukiangalia tu hiyo distance hapo. Yaani unaona kabisa ni kitu ambacho ni kweli wanafanya vizuri. Wanakuja kwa kufuatana fuatana. Kiasi cha kwamba hata ikitokea mmoja akaperform vizuri, yani si kwamba wa pili tu, hata watatu akiperform vizuri mechi mbili akapata magoli ya kueleweka, anaweza akamkaribia sana huyo. Lakini nataka nikuhakikishie msimu huu Mayele akamatiki.
Akamatiki.
Akamatiki na
Hujanijibu lakini umenikimbia swali. Nimesema nani wamzimia pale. Yaani tumekuwa tunasema okay, hao ndio kutajia hao wanaofunga funga. Akina Sako, Pili, Boko, Saido, yes. Mr. Patrick. Nyinyi si mlikuwa mnamkalisha benchi Saido.
Hamna kitu pale, hamna kitu. Mimi kiukweli kabisa simuelewi, watu wanamsifia sana lakini mimi naona kawaida kwa mechi ambazo nimeza.
Basi wewe nani unamuelewa sana? Nani unamuelewa sana?
Labda Boko kidogo kwa mtazamo wangu mimi. Boko kidogo, yeah.
Kabisa.
Ingawa yuko nafasi ya pili, lakini Boko kidogo kwa kiasi fulani huwa na muelewa elewa kidogo.
Mtu anasema wewe sina. Au ule ufundi wa Chama uelewe kabisa ile.
Si sana ila kidogo.
Watu wanalazwa na mikeka kabisa tu pa pa, watu wamelazwa.
Hakuna. Hakuna.
Hamna kitu pale.
Mimi kwa mimi binafsi.
Kwa unaona akija Yanga anaanzia benchi Chama.
Kwanza tumtaki. Kwanza kwa sisi tunaona hatumtaki kwa sasa hivi. Ila kama alafu kama atakuja Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, ila kwa mimi ninavyoona hapana
Mfumo wenu na Chama ni tofauti. Kabisa.
kabisa.